Leo tuko siku ya 26. Bwana ameendelea kututia nguvu, Bwana ametupigania, na sasa ni wakati wetu hata wa kupata nguvu mpya, kama vile maandiko yanavyoahidi ya kwamba tutapata nguvu mpya, hatutachoka, hatutazimia. Kwa hivyo ni kwamba tuhakikishe tunajibidisha kuingia kwa maombi, na ni kwamba agano la amani la milele liko katika Isaia 54. Tazama, huku ndio Bwana pia anatuahidi ya kwamba hakuna silaha ya adui itakayofanikiwa katika maisha yetu kwa ajili ya utakatifu ule tuko nao. Na ninajua ya kwamba Mungu ameendelea kuua mwili kabisa kabisa, na tumeendelea kudumu katika huo utakatifu. Tegua silaha zote hii siku ya leo ya 26. Kila silaha uombe ukikiri ya kwamba hakuna silaha itakayofanikiwa. Tegua mitego yote, ombea jamii yako ukitegua mitego yote. Ikiwa uko na mume, mpeleke kwa Bwana, utegue mitego yote ambayo imepangwa na adui. Tegua mitego yote juu ya mke wako. Tegua mitego yote juu ya watoto wako. Ukiwa na wajukuu kama mimi, enda mpaka kwa wajukuu, manake ahadi hizi ni mpaka kwa wajukuu wetu. Bwana akatende mema, Bwana akategue, Bwana akakupiganie, Bwana akushindie, Bwana ashuke. Si kwa jamii peke yake, kwa mji wote. Bwana akategue. Kama vilizikwa, achilia moto, moto utachoma, utachoma hilo giza. Unaona, huduma ya Yesu haikuwa ati mambo ya kung'oa, lete jembe tung'oe. Yeye hata kuna wakati alisema tuma neno, sema neno tu, mtendakazi wangu akaweze kusikia vizuri, kwa sababu huyu mtu alikuwa mahali pa mamlaka, na ikawa ni kwamba yale mamlaka ako nayo hayamruhusu Yesu kuingia pale. Manake kila jamii iko na mambo yake, na ni kwamba huyu mtu akafikiria sana, yule mtendakazi ambaye anafanya kazi kwa bidii ndio ameshikwa na homa. Yesu akatumana neno, akapokea uponyaji, na ikawa jambo la ajabu. Yesu akasema, ule tajiri alipofika akauliza, alianza kusikia vyema saa ngapi? Akaambiwa saa 9. Basi ndio saa hizo nilikutana na mwalimu. Tuma neno la Bwana kwa mji wako wote, hata ukiweza zunguka mji wako, miguu yako imetakaswa, ukavunje ngome zote. Si lazima ujue ni nini kiko ni nini, bora giza lihame. Kwa hizo siku umevaa silaha. Bwana anategua, Bwana anaharibu. Manake huyu mharibifu aliyeumbwa pia ni kwamba kazi yake ni kuharibu, hakutakii mema. Ndio unaona ile hali ya kuchoka na kutoomba, hiyo ni hali ya mharibifu. Manake yeye kazi yake ni kuiba, aibe, aharibu, auwe. Sasa unakutangazia kupata nguvu mpya na kuomba na kukesha na kumtegemea Bwana na kuliitia jina lake, sawa na vile alituahidi ya kwamba tukiliitia jina lake hakika tutapona. Bwana Yesu anaweza. Ni asante kwa siku ya leo ya 26, na najua hakika mitego yote kwa neno la Bwana imeteguka na Bwana anatenda mema.